Ebana, mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, karibu tena kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Undani wa matukio hayo basi unaweza kujipatia kupitia chaneli yetu ya Bio Media. Nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado mwanafamilia unachelewa, achia alama ya kengele kwa kugusa hapo, and then utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tunakuwa tunaziachilia katika chaneli hii ya Bio Media. Kama kawa official Rose D on the microphone. Bana, mwanadada Mange ametoboa siri yaliyojificha kuhusu ujauzito wa Jux na Mnigeria wake Priscilla. Kumbe bwana wamepandikiza ujauzito. Bana, tusonge mbele katika hili, mambo yamekaaje ujauzito huu ambao umeweza kuzua gumzo mitandaoni na kumeka headline kweli kweli na kuwa ni gumzo kunako mitandao ya kijamii. Bana, mambo yamekuwa mengi sana kuhusu swala la ujauzito wa Jux na mwanadada Priscilla. Hii ni baada ya Jux kuposti picha akiwa na mke wake wakionyesha tumbo lao. Wengi wamempongeza Jux sana sana, watu wake wa karibu, lakini kama ilivyokuwa kawaida bwana, kwenye maisha kila msafara wa mamba basi kenge nao pia hawakosekani. Msemo huu sasa wa wahenga umejidhihirisha pia katika hili la Jux na mwanadada Priscilla. Niwakumbushe tu, mara baada ya Jux kuposti picha hizo na mke wake, mashabiki wakimshambulia sana sana mwanadada Mange kusema kuwa kiko wapi. Amekuwa akimuombea mabaya sana bwana mkubwa Jux, amekuwa akimsema vibaya kunako mitandao ya kijamii na majukwaa yake mbalimbali kwamba Jux hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke, mara oh, Jux hana kizazi, ndio maana wanawake ambao waliwahi kuwa nao katika uhusiano wa kimapenzi wamekuwa wakimkimbia na kwenda huku kupata wanaume wengine na kupata watoto. Sasa kiko wapi? Mbona imewezekana? Na mashabiki bwana wameweza kusema kuwa pia siku zote wakati wa Mungu hakuna mtu ambaye anaweza kujua, unajitokeza tu, na ndo hicho ambacho kimeweza kuonekana kwa upande wa Jux. Walisema we hatimaye basi Mungu ameweza kumfungulia milango bwana mkubwa Jux pamoja na mke wake. So kiukweli mashabiki wamemwandama sana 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 bidada Mange. Sasa watu bwana walikaa kimya kusubiri kama pengine Mange atajibu chochote au bado atakuwa bize na mambo ya siasa. Lakini mwanadada Mange huaga hanaga dogo, ameamua kuwajibu mashabiki tena mbaya zaidi. Majibu yake yameonyesha kutoboa siri fulani hivi ambayo imetokea maninini ambacho kimeendelea kati ya Jux pamoja na Priscilla. So ameweza kusema kwamba yeye hakubaliani kabisa na hili. So nisiwe mwingi wa maneno, nikusogezee kile ambacho ameweza kuandika mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo. Anasema, jamani Watanzania bana, mnanishangaza mno, tena mnanishangaza sana. Mnachokuwa bize na masuala ya uchaguzi ili kupata viongozi bora, mnakuwa bize kuzungumza mambo yasiyo na msingi na wala hayana mchango wowote katika taifa letu. Niwaambie tu, msilolijua ni kwamba mimba ya Jux na Mnigeria wake Priscilla ni ya kupandikiza. Hamshangai ilivyokuwa haraka. Hawa wenzenu wana hela. Kwa hiyo Jux ikakwepa fedhea, kaona atumie mamilioni ya fedha kupandikiza mimba ili kuziba fedhea, maana wa Nigeria walimpa angalizo kwanza Jux kwa binti yao kuwa wanataka mtoto asiwachezee kama alivyowachezea watoto wengine, watoto wa kike wengine, mabinti wengine, na ndo maana hayo yametokea. Jux hana kizazi cha kumpa mimba mwanamke. Niwaambie mara ngapi mnielewe? Bwana, so katika kuandika na kujibu, yeye ambaye alikuwa amesubiriwa muda mrefu ameweza kujibu, lakini majibu yake ni kama hakubaliani na hili, na hata kama ipo basi ni ya kupandikiza. Stop. So taarifa inamalizika hivyo, lakini mimi nakuacha na kijiswali hapa, mwanafamilia, mtazamaji wa Bio Media, nini maoni yako juu ya hili? Pengine wewe ambao unatazama channel ya Bio Media kwa wakati huu, unaamini hili au ni propaganda tu kwa Mange? Hebu niambie kwenye comment section, wewe unaamini lipi? Ni kweli amepandikiza ama ni chuki tu ambazo Mange yuko nazo kwa Jux, lakini mimba ni kweli Jux kampa mwanamke wake kwa uwezo wake? Kwa sababu kila mtu anajua tetesi ambazo zimeweza kuwa kwa upande wa Jux hapo mwanzoni ama muda wa nyuma nyuma, ni kwamba hawezi kumpa mwanamke ujauzito. That was pia Vanessa aliondoka akaenda kwa Rotimi na akaweza kupata watoto wake safi kabisa. Sasa hivi maisha yanaendelea. So sasa hivi ameonekana na Priscilla yuko na ujauzito mkubwa. Mange anatuambia ujauzito ni wa kupandikiza, wametumia a lot of money kwa ajili ya kuhakikisha basi mimba inakuwepo. Lakini pia tumeona kuna section comment kwenye zile picha, Watanzania wamehamaki sana, mbona ghafla, mbona mapema.
Lakini natamani kufahamu katika hili mchango wako ni upi? Unaungana na Mange kwamba inawezekana mimba imepandikizwa ama una lipi la kuzungumza? Comment section itakuwa napitia maoni yako kuangazia uzuri kabisa. Una lipi la kuzungumza na Official Rose D? Basi together here kunaka next up kwa ajili ya kupata update nyinginezo.